Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Habari msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kwenye Nyundo Exclusive tupo na Fayvanny. Fayvanny jina lake anaitwa Fahyma, ila namna ambavyo alikuwa akihusishwa mapenzi na Vanny Boy kutoka WCB Wasafi, wengi tunamfahamu kama Rayvanny Raymond. Alidiriki kubadilisha jina hilo na kubadilisha mpaka dini na kujiita Fayvanny badala ya Fahyma, jina kama alilopewa na wazazi wake. Fayvanny ni mdada ambaye alikuwa kimya kwa muda mrefu na ni mtu ambaye wengi walikuwa hawamfahamu hapo awali mpaka pale Rayvanny Vanny Boy kutoka Wasafi WCB kumtambulisha kama mama watoto wake ambaye ameweza kuzaa naye mtoto mmoja. Mtoto huyo ambaye anakwenda kwa jina la Jaden Raymond Mwakyusa, ambaye hivi sasa ni mtoto mkubwa na ni mtoto ambaye anaonekana kuwa ananawiri vizuri, lakini kwenye suala la mahusiano ya baba na mama yake yanaonekana kama vile yameyumba. Fayvanny ni mtu ambaye alikuwa muda mrefu akiwa amekaa kimya bila kusema chochote kwenye hii vurumai ambayo hivi juzi kati ilikuwepo baina ya Rayvanny Vanny Boy na Paula. Pia hata ilipotokea mara ya kwanza alikuwa kimya na hatukujua nini alikuwa anamaanisha au alikuwa akisubiri nini mpaka aongee. Kwenye nukuu kadhaa kadhaa kwenye vyombo vya habari, Fayvanny amekuwa akiwa mtu wa kulalamika dhidi ya ukimya wake, kwamba hata akikaa kimya bado wanamfanya kuonekana kama mjinga na watu wanaendelea kufanya mambo yasiyostahili dhidi yake. Tulipata nafasi ya kumuuliza na kuongea naye Fayvanny ambaye tulifanikiwa kuongea naye, na badala ya kuongea naye alitupa mengi ambayo anaonyesha kuwa ameumizwa sana, ni mtu wa majonzi na moyo umejaa na mazito, kitu ambacho wengi wamekuwa wakimuonea huruma, ama mashabiki, wadau, wapenzi wamekuwa wakiunga mkono kwake yeye, kwamba kinaonekana dhahiri shahiri kuwa Rayvanny amemkosea sana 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 Fahyma ambaye alidiriki mpaka kubadilisha dini kwa ajili yake ili kuweza kuishi kwa pamoja kwa umoja mzuri wa furaha kwenye shida na raha, lakini inaonekana imekuwa tofauti hivi sasa. Tulijaribu kumuuliza pale awali juu ya kile ambacho kilionekana awali Rayvanny akiwa na PAULA mara ya kwanza wakiwa wanakisi, yeye hii aliichukuliaje ama yeye alionaje ama nini alifanya badala ya kuona vile. Ila Fahyma ni mtu ambaye anaonekana alikuwa na busara kubwa sana juu ya kumsikiliza mtu wa pili wake, na anaonekana ni mtu ambaye anakwenda mbele na kurudi nyuma kwa kupokea msamaha mapema zaidi, lakini hivi sasa inaonekana kama yamemfika kwenye koo, yamemfika kichwani na kumzidia. Awali alisema kuwa alipokea taarifa kuwa PAULA na Rayvanny Vanny Boy ambaye ni baba wa watoto wake, baba mtoto wake Jaden, ana date na PAULA Wakajala, lakini yeye hakuchukulia directly na aliweza kuzungumza na Rayvanny Vanny Boy, na inavyosemekana Rayvanny alijitetea alivyoweza na pengine aliomba msamaha na mambo yakaisha kifamilia chini kwa chini. Hivyo yeye alitambua jambo hilo limeweza kuisha ama limefikia tamati na maisha yao wataweza kuendelea mpaka pale ambapo wangeweza kufunga ndoa na kulea mtoto wao kwa furaha, shida na raha, lakini baadaye chungu imegeuka shubiri. Shubiri hiyo imekuja badala ya kuwa Rayvanny kuonekana yuko upande zaidi wa PAULA na mambo mengi ambayo yamejiweka wazi kwamba Rayvanny akionekana tena na date na PAULA. PAULA baada ya kutua nchini ameonekana akijisnap sana na Rayvanny Vanny Boy. Inaonekana hii dhahiri kwamba Rayvanny hajaachana bado na PAULA, kitu ambacho kimeweza kumake headlines na Fayvanny kuonekana kuchoshwa na tabia hiyo ambayo akilalamikia sana, sisi wanaume hatuna tabia nzuri ya kuwakea wanawake zetu. Mimi niliweza pia kupitia baadhi ya nakala tofauti tofauti ambazo Awali zilikuwa zikimhusisha Rayvanny Vanny Boy ama interview zake tofauti tofauti dhidi ya kitendo hicho alichokifanya, lakini hakuna jibu sahihi ama jibu la moja kwa moja ambalo Rayvanny Vanny Boy aliliweka sawa. Inaonekana dhahiri shahiri kuwa Rayvanny Vanny Boy bado ana kitu ndani yake, pengine ameshachoshwa na kuona mwanamke huyo ama ni vipi, hatujajua hii rasmi, ila tutamtafuta Rayvanny Vanny Boy na atatueleza. Mbali na hivyo, Fahyma ameonekana kuwa sasa hivi anampiga vita sana Rayvanny kwa kile alichokifanya. Na wewe kama mdau mpenzi wa burudani unaweza kutueleza, je, Fahyma yuko sahihi ama hayuko sahihi? Na sisi tutapitia comments zako moja kwa moja kila moja kupitia maoni yenu ambayo mnasema, je, nani ni nani, nani yuko sahihi kwenye.